Zangu, wananchi wenzangu na wakazi wenzangu wa eneo hili la Kiluvya, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu kama tunaelewa tupungiane mikono ndugu zangu wa pembezoni kabisa. Asanteni sana. Najua tulikuwa wengi sana, lakini kuna wananchi wa kata hii ya Kibamba, eneo la Kiluvya na Gogoni na wanachama kwa ujumla, wengi tumewaacha hapo Gogoni stendi ambako Mheshimiwa Tundu Lissu, jeshi la polisi mkoa wa Pwani wamebloku msafara wake hapo. Kikawaida hatukupaswa kufanya mkutano kwa sababu rais wetu yuko hapo, na ninaomba nitumie nafasi hii kulani kitendo kilichofanyika leo, jeshi la polisi mkoa wa Pwani kwenda kumzuia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu maeneo ya Gogoni. Ninalani kwa sababu ni kitendo ambacho hakistahili kwa Watanzania. Ngoja niwaambie jambo moja ndugu zangu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ni kweli tume ilimpa adhabu ya kumzuia siku 7, lakini huyu Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama. Maana yake tume imemzuia kufanya kampeni, lakini tume haijamzuia Mheshimiwa Tundu Lissu kuendelea na majukumu ya kichama na vikao vya kichama. Maana yake alikuwa anatoka nyumbani kwake anaelekea maeneo ya Kibaha kwa ajili ya vikao vya chama. Sasa viongozi wetu wamejisahau kama kuna kifo, yaani wanadhani wanaweza wakaishi maisha ya milele. Mwenyezi Mungu amesema ni miaka 70, tena miaka 70 yenyewe unaweza kuishi miaka 70 kama utatii sheria na utamheshimu Mwenyezi Mungu bila kumgandamiza binadamu mwenzako. Watanzania wenzangu na wananchi wenzangu wa kata ya Kibamba, wa jimbo la Kibamba, tunalani kile kitendo. Mwenyezi Mungu atakwenda kumhukumu mmoja mmoja ambaye anamuonea na kuvunja sheria na kuelekezea nguvu kwa upande mwingine. Ndugu zangu wananchi wa Kiluvya, mimi nimekuwa diwani wenu kwa muda wa miaka 5. Najua hilo mnalijua kabisa. Na leo jimbo la Kibamba na kata ya Kibamba, Chadema imewaleteeni Mgawe kwa nafasi ya udiwani na kwa nafasi ya ubunge. CCM imewaletea Peter Kilango ambaye alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwenye nafasi ya ubunge CCM imewaleteeni Mtemvu ambaye alikuwa diwani 2010 mpaka 2015. Sasa watu wa Kiluvya, naomba tu mjiulize maswali mengi. Huyu ambaye mmeletewa kwenye nafasi ya ubunge ambaye alikuwa diwani, na Chadema kimewaleteeni ambaye alikuwa ni diwani 2015 2020. Sasa naomba mkampime Mtemvu kwa muda wa miaka 5 na mkampime Mgawe kwa muda wa miaka 5. Lakini pia mkampime Peter Kilango kwa miaka 10 ambayo alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Gogoni, ambayo leo Chama cha Mapinduzi kimemleta kuwa mgombea wa nafasi ya udiwani. Nyinyi mnajua wenyewe, sina sababu ya kumung'unya maneno. Ndugu zangu wananchi wa Kiluvya, kata ya Kibamba, kwanza niwashukuru sana kwa sababu 2015 mlinichagua, na moja ya ahadi zangu ambazo nilizungumza kwenye majukwaa Nimezitekeleza kwa asilimia 80, na nyinyi mnajua, na siongei kwa maneno. Kwa muda wa miaka 5, wakati namaliza muda wangu wa udiwani, nilipaswa kuitisha mkutano na kuwashukuru wananchi wa kata ya Kibamba na kuwaambia nimefanya nini, ila kwa sababu ya ugonjwa wa korona sikufanikiwa. Sasa leo hii nimeandaa ripoti yangu. Hiki ni kitabu ambacho naamini kuna baadhi walikipata, kuna baadhi hawakupata. Kila nililolifanya kwenye kata ya Kibamba lipo humu ndani yake. Sasa mkamuulize Kilango na Mtemvu wao walifanya nini. Kazi za Mgawe, majukumu niliyofanya, majukumu niliyoahidi, mlionituma kwenye halmashauri ya Ubungo yako kwenye kitabu hiki. Na mwishoni kabisa kitabu hiki kinaelezea changamoto zilizosalia. Baadaye nitawapeni hii ripoti kwa baadhi ya wananchi wachache. Mwishoni nimeelezea changamoto zilizosalia kwenye kata ya Kibamba mitaa mitano. Sasa chama kimeniamini na chama kimewaleteni mtu sahihi ambaye anakwenda kusimama kwenye nafasi ya udiwani, anakwenda kusimama kwenye nafasi ya ubunge. Sasa ngoja nikwambie kidogo. Huku wanapita wanakwambia eti Mgawe ana uchu wa madaraka. Chadema ni taasisi kubwa sana. Alafu mambo ya Chadema ni familia ya Chadema. Unawezaje kwenda kuingilia familia ya jirani yako? Kwa sababu maamuzi na mambo yote ni familia ya Chadema imeamua kuona kwamba Mgawe anaweza kuwavusha wananchi wa kata ya Kibamba akatekeleze na kukamilisha changamoto zilizosalia kwenye kata ya Kibamba. Ndio maana wananchi wameniamini, lakini isitoshe Mgawe ambaye ni diwani wenu, kwa sababu amefanya mambo makubwa Kibamba na mazuri, chama kimesema akafanye kwa hatua nyingine, kwa maana kwenye jimbo hili la Kibamba. Ndugu zangu wana Kibamba, maana yake nyinyi mtakuwa na faida kubwa, kwa sababu mtakuwa na diwani, lakini hapo hapo mtakuwa na mbunge. Maana yake tutakwenda kuhakikisha kwamba changamoto za Kiluvya za kata hii ya Kibamba tutakwenda kuzitekeleza, ndugu zangu. Sasa nizungumze machache. Huu mkutano jana ilipaswa kuwa na mkutano wa diwani, tukaona tufanye leo kwa sababu ni 2 in 1. Na kama nilivyowaambia kwamba kwenye ripoti hii nimefanya mambo mengi sana. Jambo la kwanza niwakumbushe kidogo, tulikuwa na changamoto ya kivuko kinachounganisha Kiluvya na Gogoni, Kibungobungo. Niliwaahidi kwamba kwa muda wa miaka 5 tunakwenda kukamilisha, na tumetumia mfuko wa jimbo. Baadaye bajeti ikawa ni kubwa, nikapambana kwenye halmashauri tukaongeza fedha pale na tukakamilisha kile kivuko pale. Na ripoti yangu kivuko kipo humu, ni fedha za mfuko wa jimbo. Baadaye halmashauri ikaongeza milioni 10. Lakini niwakumbushe, kwa muda wa miaka 5 tumeongeza madarasa hapo kwenye shule ya sekondari, tumeongeza ofisi za walimu ziko pale kwa muda wa miaka 5. Kituo cha polisi kilichopo Gogoni, mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata ya Kibamba, nimeshirikiana na wenyeviti wangu ambao ni wajumbe wa kamati ya maendeleo, kwa nguvu za wananchi, wadau mbalimbali, kituo kimesimama pale. Mwishoni serikali kuu, baada ya kituo cha Kasufu kubomolewa, wakaamua kuongeza nguvu yao pale Kimesimama. Sasa Peter anapita huku anajigamba. Peter kuwa diwani, Peter alikuwa mwenyekiti. Ndio maana nimesema kwamba kwa uwezo wa diwani wenu mliomchagua, ameshirikiana na wananchi wa kata ya Kibamba na wananchi wengine na wajumbe wa serikali za mtaa, akiwepo mzee wangu Nyakale na wenye vitu wengine. Kituo kimesimama pale. Eneo tumepewa na wananchi wa eneo la Gogoni kwa sababu serikali ya mtaa Gogoni walikuwa na eneo. Sasa lakini nimetoa huduma kwa wajane na yatima. Ukienda serikali ya mtaa pale ni mashahidi. Niliwaahidi wananchi wa kata yangu ya Kibamba nikawaambia hivi, katika muda wa miaka 5 kwenye sikukuu tutakuwa na wajane na yatima na walemavu. Christmas, Idi, Pasaka nimefanya hivyo. Kiongozi gani ambaye anaweza kwa miaka 5 akawathamini na kuwajali yatima na wajane? Ni Mgawe peke yake, labda na marehemu baba yangu mzee Mengi ndio alikuwa na yeye kwa alama. Lakini ndugu zangu, nimekuwa karibu na nyinyi, nimelia na nyinyi kwenye misiba, nimeshiriki na nyinyi. Sasa juzi nikamsikia mtu mmoja, huyu mgombea CCM, eti anasema nilikuwa nashiriki misiba kwa sababu nilikuwa sina kazi za kufanya. Hivi nalo hilo, alafu hivi nalo hilo nalo la kuzungumza, kwa sababu wajibu wa kiongozi ni kushiriki shughuli za kijamii ikiwemo misiba, nikiwa karibu na nyinyi. Akasema eti nilikuwa naamka saa 8 za usiku nikipigiwa na wananchi. Akasema eti nilikuwa sina usingizi nikipigiwa na wananchi simu za saa 7 saa 8, mimi ni kiongozi lazima nifike. Ndugu zangu, ndio maana nimekuja tena kuwaomba ridhaa nikawatumikie kwa nafasi ya udiwani. Wangapi wanasema tarehe 28 mnakwenda kunirudisha kuwa diwani wenu? Asanteni sana ndugu zangu. Sasa kuna changamoto zilizosalia kwenye hiki kitabu. Moja, swala la barabara. Sasa naomba niwaambie kilichofelisha barabara ni serikali ya CCM. 2015 barabara zilikuwa ziko chini ya madiwani. Serikali hii ilipoona kwamba tunachonga barabara kwa kuwatafuta wadau mbalimbali, Rais Magufuli akatengeneza chombo ambacho ni TARURA. Kwa hiyo madaraka ya barabara tukapokonywa, TARURA wakaanza kushughulikia. 2015 16 nilikuwa nikishirikiana na wananchi tunatengeneza barabara za mitaa yetu huku. Hata juzi juzi mwezi wa 5 kabla ya kumaliza nafasi yangu nilipata msaada wa greda. Nilipotaka kuja kuchonga barabara za huku ilikuwa mwezi wa 4, mwezi wa 5, serikali ya Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na mtendaji ambaye anakaa hapo nyuma na meseji yake ninayo humu, walinizuia nisije kutengeneza barabara huku Kiluvya, na ushahidi ninao. Tukachonga barabara za Gogoni na maeneo mengine. Eti wakasema mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sawa, sikatai, lakini tulikuwa tujaanza kampeni. Kilichotufelisha barabara za kata ya Kibamba kwenye mtaa huu, hii mitaa mingine tumetengeneza, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi kutuletea TARURA. Tena barabara za kata ya Kibamba ni barabara ambazo zinapitika, huwezi kuzinganisha na kata nyingine ambazo zilikuwa na madiwani wa CCM. Huku nilijitahidi nikawashirikisha hapa na maendeleo, tukachonga barabara. Sasa ndugu zangu, niwaombe mtakapokwenda kunipa nafasi nikawatumikia, nikawa diwani wenu, Tunahitaji kufanya mambo yafuatayo. Kiluvya najua kabisa kwamba tuna changamoto ya soko. Tunahitaji tupate soko eneo hili. Wafanyabiashara wengi wanapata shida sana na wamesumbuliwa sana. Tunahitaji tupate nini? Soko. Maana yake mkimpa diwani kura akawa diwani wenu, na pale mkamchagua akawa mbunge wenu, na hakikisha kwa muda wa miaka 3 tunakwenda kupata soko. Lakini najua kuna changamoto ya shule ya msingi hapo. Wakati na malizia nafasi yangu ya mwishoni mwishoni, najua tulikuwa kwenye mchakato wa kuongeza madarasa hapo. Lakini natambua pia kuna changamoto nyingine. Kuna daraja liko kule kwa ndugu yangu Mlo ambayo inaunganisha wananchi wa Kiluvya na kwenda upande wa Kibaha. Katika nafasi yangu ya diwani nilikuwa najitahidi sana na naamini kwamba daraja lile lipo kwenye mchakato, kwa sababu tulishakaa vikao baina ya halmashauri ya mkoa wa Pwani, maana Kibaha, na upande huu wa Kibamba. Sasa naomba mkanipe, mkanirudishe ili nimalizie zile changamoto zilizosalia.
Mje hapa muweze kukabidhiwa vitabu hivyo.
Wanauliza nani Tundu Lissu, jamani nani Tundu Lissu, amepona wenzani tunatania.
Wananchi mnaohitaji vitabu, naomba msogee muweze kupata vitabu.
Tanzania tuliposema umepona wenzani tunatania, na siku imewadia karibia Tanzania, isipokuwa Chadema mkombozi atakuwa nani? Ndio maana
Hamasa, hamasa, msaidie kufungua jukwaa. Hamasa tafadhali, msaidie kufungua jukwaa ili tuweze kuwahi aliko rais wetu.
isipokuwa Chadema Ndio maana chama kikuu Tanzania upinzani. Mwenyezi Mungu ni mkuu asiyekuwa na mfano, amekupa uponyaji, tuendeleze mapambano na yangu
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.